So nitafanya hii video na ifikie watu wetu wenye tuliacha Kenya. All our family members, if we ni mtu uko Kenya and you know uko na relative yako, sister yako, mtoto wako, dadako, anybody wenu mwenye ako Saudi, hii video ni yako. Kwa nini mnatuacha tutesekee Uarabuni? Tulikuja huku juu yenu kutafutia familia zetu ambazo ni nyinyi wenye tuliacha Kenya. Kwa nini mnaruhusu tutesekee Uarabuni? Wakati nimeposti story ya Damaris, nimepata DMs nyingi hadi nashangaa. Mtu anakuja DM ananiambia, "Suzy, dadangu ama auntie yangu alitoka nyumbani 20 2016, 2014, mwingine 2011 na hajawahi rudi na hajawahi piga simu." To make the matter worse, mtu anakuja kuniambia auntie yangu alitoka nyumbani 209 kwenda Saudi Arabia na hajawahi piga simu na hajawahi rudi, and you people are still there keeping quiet. Mko hapo mnajua watu wenu walienda Uarabuni wakanyamaza and that's it, na hamwezi ongea. Kuna kitu Damaris ameambiwa na voice note Damaris, huyu Damaris Syokau alitumia familia yake akawaambia that boss wake alimwambia watu wenu hawakupendi na ndo sababu hawajaribu kukutoa kwa hii nyumba, ndo sababu hawakutafuti kwenye huko. And that hiyo ni ukweli guys kabisa, that's the truth. Hiyo ni ukweli kabisa. Tunakujanga huku nyinyi watu mko na haja na sisi wakati maybe tunatuma pesa, but wakati mtu anapotea kwa mtandao, communication inakatika, hutaki kujua mtu ako wapi. Wenye mko Kenya, if uko na mtu wako ako Uarabuni, mtu ameenda, umeona haongei, ukiona mtu amepotea kwa mtandao, usingoje ifike siku 4, 2. Siku ya kwanza tunasemanga maybe net wifi ya nyumba iliharibika, maybe wadosa wajalipia wifi and all that, but ukiona mtu wako ako Uarabuni na amepotea siku 3, enda kwa embassy. Kenya kuna embassy ya Saudi, fika kwa embassy, fika kwa NEA, fika everywhere, report that mtu wenu amepotea. Wacha waanze process immediately. Fika kwa embassy na passport namba ya huyo mtu, waanze kuprocess, wajue boss wake ni mgani, watafute boss, wajue mtu ako aje. Si mtu anapotea like mwaka ingine ingine, ndio yajua you are just there keeping quiet as if nothing happened. Tutakuja huku tuteswa na Waarabu na pia nyinyi mkose kutujali. Tulitoka nyumbani juu ya watu wetu, but tukifika huku mnatutreat as if tulitoka nyumbani tuliacha kama tumeuana huko nyumbani ndio tukuje huku. Mtu ametoka Kenya anakaa masiku, munaishingi aje mkijua watu wenu hawapatikani ama wamepotea? Munaishingi, I wish to know. Munaishingi aje? Mtu ako very okay, very okay kabisa, yukuja kukwambia eti ati auntie yangu ama sister yangu ama sister ya mamangu alitoka nyumbani 209, 2011, 2016 na hajawahi piga simu tena, alienda akanya. You're just okay kukuja kuniambia, like kukuja kuniambia ama kuenda kuambia mtu saa hii, mtu ashamaliza 10, 11 years, anaelekea 15 years with no community. Sasa surely mnakuanga aje watu? I'm trying to figure out vile mnaishingi na kosa kabisa. Juu sijui mnapatanga wapi amani, sijui amani mnaipatanga side gani wapi, mkijua watu wenu wamedisappear Uarabuni. Mtu ako Uarabuni unafaa kuwa every time unajaribu kucommunicate na yeye. Tumeona Masiriziki amerudi Kenya, msichana sijui viungo za ndani hakuna, anazikwa mwili tu, viungo za ndani hakuna, walitoa. Maanake Waarabu walijua that tukikuja huku nyinyi mnakuanga na haja na pesa. Waarabu washajua tukitoka Kenya nyinyi haja yenu ni pesa, haja yenu si watu wako huku Uarabuni, haja yenu ni pesa. Na ndo sababu Waarabu wanatutesea huku, maanake wanajua kuanzia agent, kuanzia serikali, kuanzia famili zetu, all you people want is money, money. Hamujali vile sisi tuko. That's why tunateseka. Eh? Tafadhali, tafadhali, if you are back in Kenya and mtu wako ako Uarabuni akipotea siku chache, jitolee uende kwa embassy, kwa NEA, sijui kwa ministry of sijui whatever, anywhere, enda hata kwa chief, enda kwa chief, chief atakudirect step ingine yenye utatake. Enda ripoti, mtu wangu ameenda Uarabuni, amekosa kupiga simu ama ameacha kuongea for some days. Si ati kungoja kusema eti for some years.
Mukuwe serious. When you keep quiet, nani atawaongelelea? Huyo jirani yako mwenye ako hapo nyumbani haezi jua mtu wenu apigi simu unless umwambie. So jifunzeni kuongea. Kuna mitandao. Apart from mitandao kuna maembassy. Kuna anywhere unaweza enda ureport. Hata enda kwa polisi, watakukupeleka kwa kuonyesha the way forward. Enda kwa chief, atakudirect step yenye utatake. But wacheni kunyamaza watu wenu wanapopotelea Uarabuni. Wacheni kunyamaza. Try to make an effort. Wacheni kunyamaza watu wenu wakipotelea Uarabuni. If uko Kenya and you know mtu wako alipotelea Uarabuni, jaribu kukuja media, ongea. Enda ukaripoti kwenye unaweza report. Hata ukienda kwa children's home watakuelekeza vile utaenda. Si kunyamaza, si kunyamaza. Hiyo kunyamaza yenu inafanya hata tuteswe zaidi. Tunateswa zaidi cause hawa watu wanajigonga kifua, huyu nitamtesa juu watu wao hawana shughuli na yeye. Huyu nitamtesa juu government ya kwao ni pesa wanataka. Agent ni pesa anataka, so nitamtesa. No guys. Wacha tuanze kuprufia hawa Waarabu something different. Tuonyeshe that with, waonyesheni that with or without money bado mnatupenda. Jaribuni kututafuta tukinyamaza. Si ati mtu akinyamazia Uarabuni na wewe unanyamaza. You are just okay. No guys. Mtu anaendanga USA unasema oh, alinyamaza juu maybe familia yake ilikuwa toxic and all that, but ikifika Saudi guys, you have to be checking on us every time. You have to be checking on us, uangalie tuko aje, tumeshinda aje, tumetreatiwa aje, vitu kama hizo. Si kunyamaza. Si kunyamaza. Thank you so much for watching.